Unaitwa nani?
Naitwa Agripina Adolf Mrema.
Unajishughulisha na nini?
Naisha na biashara ndogo ndogo, ujasiriamali, vitu vidogo vidogo, viungo vya chai, vya pilau, kuuza mbegu za maboga, mchele. Basi
Sawa sawa, ni changamoto gani ambayo unakumbana nayo katika biashara yako?
changamoto ninayokutana nayo kwenye biashara ni kwamba msingi mdogo, hatuna msingi wa kutosha. Tulikuwa tunamuomba mama atusaidie hata angalau kutupa hela ili tuweze tukaendeleza biashara zetu.
Lakini pia kuna maoni gani ambayo ya wateja yamekusaidia wewe kukuza biashara yako katika matumizi yako ya kila siku, lakini pia kuendeleza biashara yako kwa kila siku?
Maoni ya wateja ni kwamba wanavyoniambia nisage kama vitu quality, kama mbegu za maboga, kuuza pilipili, manjano na vitu vingine vidogo vidogo kama unavyoviona huko juu.
Lakini pia kwenye biashara yako una muda nayo gani sasa toka umeanza biashara yako?
Biashara na muda mrefu sana.
Katika soko hili la Kisutu kuna fursa gani ambayo umeiona wewe kama mfanyabiashara na unatamani kabisa fursa hiyo kuichangamkia, lakini nafasi tu ndio inakosekana?
Fursa na ile kwenye biashara, fursa ziko nyingi dada. Fursa kama labda kuboresha, kuna miundombinu nyingi ya kuboresha. Fursa nazo siona kama labda saa nyingine umeme unakuwa changamoto, ndio hivyo tu.
Sawa, lakini kwa mara nyingine nataka uzungumze na wanawake wenzako ambao wanakutazama, pengine wako nyumbani ambao hawajishughulishi na kitu chochote, lakini wanajishughulisha kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zinawakwamisha wao kufanya kazi zao. Una lipi la kuambia hao wanawake?
Hao wanawake wenzangu ambao wako nyumbani, wanawake wenzangu ambao wako nyumbani kwamba watoke barabarani waje wafanye biashara, fursa ziko nyingi. Ukitoka nyumbani ukija huku mjini ukihangaika kujishughulisha, lazima kipato ukipate tu. Mama.